Bwana, mambo vipi? Kama bado hujasubscribe ambayo ni Ryan TV, basi bonyeza alama ya subscribe, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata mambo mengi zaidi ambayo yatakuburudisha. Maswali matano ya kusisimua zaidi duniani ambayo sayansi haijaweza kujibu. Hebu tafakari tu pale ambapo kwa mara ya kwanza unafaulu kulifumbua fumbo, sana sana kwa sababu mtu mmoja mwerevu au zaidi wamewekeza maisha yao katika kulielewa na kulifumbua. Baadhi ya mafumbo ni ya kale sana na mengine ni mapya, kwa sababu kadri unavyoendelea kupata ujuzi na maarifa ndio kadri unavyoweza kuelewa ni nini ambacho haukijui. Moja kati ya maswali ni hili bwana: ulimwengu, anga zimetengenezwa na nini? Watu wengi tunajiuliza, hivi ulimwengu huu au anga, hivi vitu vimetengenezwa na nini na vimetoka wapi, vilikuwa wapi? Ulimwengu wenyewe na umbo lake huibua maswali mengi zaidi. Nini kilikuwepo kabla yake? Je, ukubwa na upana wake ni upi? Kuna ulimwengu mwingine kama huu ama huu ndio wa aina hii ya pekee? Wanasayansi kwa sasa wameweza kulielewa tu kwa 5% hili fumbo bwana. Lakini umbo la ulimwengu tunazungumza kuhusu atom, protoni, neutroni na vipande vingine vidogo vidogo vya vitu ambavyo viko duniani lakini havionekani. Umeona bwana, leo hii unaweza ukadhani ni jambo la kawaida tu kufahamu atom, lakini wazo lake lilikaliwa katika karne ya 5 before Christ na kupewa jina hilo la Wagiriki. Umeona? Hata hivyo ni katika karne ya 19 ambapo mkemia John Dalton alifanya utafiti uliotoa hoja ya kushangaza kwamba vitu vyote vinaonekana vimeundwa kwa kutumia vipande vidogo vidogo vya atom ambavyo haviwezi kugawanyika. Tangu hapo maswali mengi yalipata majibu, lakini maswali mengi bado yapo kuhusu asilimia 95 iliyosalia ya ulimwengu usiojulikana. Tunachojua hata hivyo ni kwamba asilimia 27 imejumuisha giza. Umeona bwana, hili limegunduliwa mnamo mwaka 1933, na zaidi ni kwamba giza ndiyo gundi inayoshikanisha sehemu tofauti za anga. Lakini baada ya miongo kadhaa ya utafiti, maswali bado ni mengi kuhusu anga. Lakini swali lingine la pili, maisha yalianza vipi? Wengi wamejaribu kujibu swali hili. Mojawapo ya dhana zilizojaribu kujibu inajulikana kama primordial soup kutoka miaka ya 1920 century, iliyotolewa na raia wa USSR Alexander Oparin pamoja na mtaalamu wa vinasaba kutoka Uingereza JBS Haldane. Wanadai kwamba chanzo cha maisha ni wakati wa dunia ikiwa changa kabisa. Miaka mingi iliyopita, bahari ilikuwa na kemikali nyingi sana muhimu kwa maisha kuwepo, ambazo zilichangia na gesi zilizokuwepo angani kama vile carbon, hydrogen pamoja na nguvu ya radi. Umeona, hii ndiyo dhana ambayo ilikubaliwa na wanasayansi wengi kuhusu chanzo cha maisha duniani, lakini sio kila mtu anakubali hili bana. Lakini kuna dhana zingine kiuhakika kuhusu maisha. Hakuna makubaliano yoyote kuhusu je, maisha hasa yalianza vipi. Baadhi ya watafiti wanaamini yalianza baharini, wengine kwenye barafu au sehemu nyingine mbalimbali kutoka duniani, na pia haijulikani yalianza wakati gani na kwa nini. Tunachokijua kwa hakika ni kuwa maisha yalianza baada ya dunia kuwepo zaidi ya miaka bilioni 4.5 zilizopita na kabla ya miaka bilioni 3.4 zilizopita, kwani kuna visukuku yani fossils ambavyo vimethibitisha kuwepo kwa wakati huo. Kuna dhana kuwa asidi za amino zilizochangia na kuwa na protini, na pia kuna dhana kuwa maisha yalianza na RNA ambayo ni karibu sana na DNA ambayo inaweza kubeba vinasaba. Pia kuna wale wanaodhani kwamba viumbe wa kwanza walikuwa vyombo tu vya kubeba vitu ambavyo vinahusisha maisha. Unaona bana. Kwa hiyo swali jingine ni kwamba ni nini kinatufanya kuwa binadamu? Unajua, unaweza ukajiuliza hivi, kwa nini sisi tuwe binadamu na sio vitu vingine? Kwa nini sisi? Awali kuna vitu ambavyo vilikuwa vinadhaniwa ni maalum tu kwa binadamu kama vile lugha, kujitambua tunapojiangalia kwa kioo, uwezo wa kuvumbua na kutumia vifaa kusuluhisha matatizo na changamoto ngumu. Lakini wanyama kama vile pweza, kunguru na wengine wamekuwa na baadhi ya vitu hivyo na hivyo kudondosha dhana hiyo. Na je, vipi kuhusu DNA? Imebainika kuwa vinasaba vya binadamu vinafanana asilimia 99 na vile vya sokwe, mnyama ambaye mwanajiolojia Charles Darwin alijaribu Kudokeza kuwa ni sehemu ya familia. Umeona, ni kweli kwamba ubongo wa binadamu ni mkubwa kuliko wa wanyama wengine, lakini baadhi ya wanyama kama ndovu wana ubongo mkubwa kuliko. Kwa hiyo dhana hii nayo imeleta utata kidogo. Kwa hivyo ni nini kinatufanya tuwe binadamu? Ni utamaduni wetu au uwezo wetu wa kupika, hata kuosha vyombo au uwezo wa kuhurumiana? Bado haijulikani. Umeona, kwa hiyo ndikiwa tunazidi kufikiria zaidi ili tufikie sehemu. Lakini namba 4 bwana, fahamu ni nini? Yani fahamu yako ni nini? Bila shaka fahamu ni baadhi ya vitu muhimu vinavyotufanya kuwa binadamu, lakini fahamu yenyewe ni nini? Wataalamu wanasema kuwa akili ndiyo kila kitu, umeona, ambacho kinathibitisha fahamu, lakini akili yenyewe nayo ni kitu kigumu sana kuelewa jinsi kinavyofanya kazi na kutusaidia kufikiria kufanya kazi. Fahamu inatusaidia kutambua sauti, harufu, kuelewa mazingira, umeona bana, kuhifadhi taarifa muhimu akilini. Aidha inatusaidia kukabiliana na matukio, kuchukua tahadhari. Lakini ni zaidi ya kompyuta. Sio tu kwamba tunafikiria, tunafahamu kiundani zaidi kuwa tunafikiria. Fahamu ni kitu cha kushangaza sana cha ubongo, na labda ni swali ambalo tujawahi kulitatua. Umeona, kwa hiyo ni swali ambalo lina utata zaidi. Lakini swali la mwisho hapa ni kwa nini huwa tunaota? Unajua sometimes tunaota na hatuelewi kwa nini tunaota, lakini wanasayansi na wataalamu wa usingizi wanafahamu kuwa huwa tunaota sana sana kwa wakati macho yamepepesa, rapid eye, sawa, movement ya face REM, tukiwa tumelala, lakini hawajafahamu ni kwa nini tunaota. Lakini huyu anaitwa Sigmund Freud aliamini kuwa ndoto huwa zinaashiria matamanio yetu ikiwemo ya kingono ambayo hayajatimizwa, lakini wengine wanaamini kuwa ndoto ni picha tu ambazo hutokea kwa akili ambayo imepumzika. Baadhi ya tafiti zinaashiria kuwa ndoto huchangia katika kumbukumbu, masomo na pia kuthibitisha hisia, na pia zinaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo kutokana na ugumu na uhalisia wa maisha. Pia ndoto zinaweza kutusaidia kuepusha hatari kwa kuonyesha hali ambayo huenda inatokea katika mahusiano na hata maisha kwa ujumla. Lakini pia huenda ndoto zikawa hazina maana yoyote. Inawezekana kuwa ni shughuli tu ya akili wakati imepumzika. Na kwa kumnukuu Credori, ndoto ni kama maisha tu, yani ndoto ni ndoto. By the way, utakuwa umenisikia vizuri kupitia ambayo ni Ryan TV right now. Mimi ni Wiz wa watu. Usiache kutufuatilia au kubonyeza alama ya kengele, au utakuwa unapata notification kila jambo ambalo litatokea. Mimi naitwa Wiz wa watu, Nyaya yenye shoti.